Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Pastor Redi. Nataka niseme nawe leo juu ya habari ya msamaha ukiwa Karvari. Karvari ni eneo la mateso. Karvari ni sehemu ambapo hakuna mtu anayependa kwenda. Hata Yesu alipopelekwa mahali pale, Biblia inasema ya kwamba walimtesa kadri walivyotaka kumtesa, lakini pamoja na hivyo alisamehe. Kitabu cha Luka ile sura ya 23 na ule mstari wa 34, maneno ya Mungu yanasema ya kwamba Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Nini nachotaka niseme nawe katika siku ya leo? Najua unapita katika mateso makali. Ninajua unapitia maeneo ambayo wakati mwingine unawaza, hapa nimefika fikaje? Yawezekana katika ndoa yako, yawezekana katika kazi yako, yawezekana huna kazi, yawezekana ni katika magonjwa, yawezekana katika vitu mbalimbali, na umefika sehemu ukasema no, hii imetosha. Na hasa unapogundua kwamba kuna watu walisimama kinyume na wewe wakakuingiza katika hiyo hali. Ukigeuka unamuona mtu fulani aliyehusika, ukigeuka upande huu unamuona mtu fulani alihusika. Unasema, kwa nini leo nahangaika kwa sababu ya kina fulani, na wao wanaendelea kutesa. Yesu pia alipita katika maeneo hayo. Biblia inasema kwamba akapelekwa Karvari, wakawa wakimcheka, wakawa wakimdharau, wakamchoma na mikuki, wakamvisha hata taji ya miiba, wakamnywesha na siki, wakamtemea mate, wakachukua na mavazi yake, wakayapigia kula. Lakini mwisho wa siku alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walifanyalo. Kwa nini tunasamehe? Tunasamehe kwa sababu watu wengine hawajui wanachokifanya. Si kila mtu anayekufanyia baya anafahamu anachokifanya. Ni kwa kuwa hawajui wanalofanya. Yesu alikuwa amewafanyia mambo mengi sana. Ameponya wagonjwa, amefukuza mapepo na majini, viwete wametembea, wakoma wametakaswa, lakini mwisho wa siku walimsulubisha. Akaamua kuachilia msamaha juu yao. Hebu nenda kaachilia msamaha juu ya hao ambao wameshindwa kutambua hata jambo moja zuri katika maisha yako. Kaachilie msamaha juu ya wale watu ambao wanasema kwamba hata kama alifanya sasa ndio afanye hivi, leo wanakusulubisha. Achilia msamaha juu yao, maana Yesu mwenyewe aliachilia msamaha juu yao pamoja na kuwafanyia mambo mengi mazuri. Lakini jambo la pili ambalo Yesu ilimfanya achilie msamaha ilikuwa ni kwamba alikuwa amebeba kusudi ndani yake. Kumbuka, ndani yako kuna kusudi ambalo linatakiwa lifike sehemu ya mbali. Yawezekana wewe ni movie star, unataka kufika mbali. Yawezekana wewe ni mhubiri, yawezekana wewe labda ni mfanya kazi, yawezekana unajishughulisha na jambo fulani, na leo unatamani uwe mtu mwingine. Hauwezi ukawa mtu mwingine, hauwezi ukalitimiza kusudi lako kama ndani ya moyo wako haujaachilia msamaha. Sikia, kuna watu wengi leo wana pressure, kuna watu wengi leo wameumia, kuna watu leo wengine wamekufa kwa sababu ndani ya mioyo yao wana hasira kubwa na watu, na wanaendelea kuona maadui zao wakitesa kila inapoitwa leo. Dawa pekee ni kuachia msamaha. Siku ya leo ikawa ni siku ya kuachia msamaha kwa wale waliokosea. Na Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Tafadhali usisahau kusubscribe pale chini. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya huyu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Hebu nenda kampe neema ya kusamehe. Najua anapita Calvary, najua anapita maeneo ya mateso, najua ameumizwa vya kutosha, lakini nenda kaachie neema, akaachie msamaha katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wangu na akubariki sana na uwe na siku njema katika jina la Yesu, amen.